Huyu ndugu yetu asema kwamba ustadh, hili jambo la kafaa katika mali tungependa ulizungumzie zaidi, kwa sababu Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam atuambia kwamba miongoni mwa mambo ambayo mwanamke huolewa au mambo ambayo mwanamume anachagua mwanamke wa kumuoa, moja ni kwa mali yake. Kwa hiyo huku tuambiwa kwamba katika mambo ya kafaa na kufanana na kutoshana, moja ni kuwe na kufanana katika mali baina ya mke na mume. Kwa hiyo mambo haya yanakuwa namna gani? Tungependa kumweleza ndugu yetu huyu kwamba alkafaa ama kufanana ni jambo ambalo kwamba limewekwa katika sheria, lakini nataraji katika clip hii ambayo kwamba ulisikia tukizungumzia masala ya kafaa, tulitaja kwamba kafaa yagawanyika mara mbili. Kuna kafaa ambayo kwamba ikikosekaniwa ndoa haiwezi kuswihi, na kuna kufanana kwengine ambapo kukikosekaniwa ni haki ya mwanamke ama ni haki ya walii. Ikiwa mwanamke atakubali kuiangusha kafaa kama hiyo na ndoa ikifungwa itakuwa ni sawa, wala haina makosa. Kitu cha pekee ambacho kwamba kikiangushwa ndoa haitoswihi ni dini peke yake. Ikiwa mwanamume si Muislamu na mwanamke ni Muislamu, haifai ndoa hii wala haitoswihi, kwa sababu kufanana hakuna na kumekosekaniwa kufanana katika dini. Lakini zinginezo zote ambazo kwamba zimekuja, lau zitaangushwa basi ndoa itaswihi, mathalan ukabila, mathalan mali au mambo mengineo kama hayo. Hapo nataraji imefahamika. Vile vile tungependa kufafanua zaidi katika jambo hili la mali. Linalokusudiwa katika mali ni jambo gani ndugu yangu? Kinachokusudiwa katika kuwa mwanamume ana uwezo wa kimali ni kwamba mwanamume awe na uwezo wa kutoa mahari ya mwanamke, na mwanamume awe na uwezo wa kutoa nafaka ya mwanamke, na mwanamume awe na uwezo wa kutoa maskan na mahitajio ya mwanamke kwa upande wa mali. Yani awe na uwezo wa kutoa mahitajio ya mwanamke ambayo kwamba yanafungamana na mambo ya kimali. Ikiwa mwanamume hawezi kutoa mahari, utamwozeshaje mwanamume ambaye kwamba hana mahari na mwanamke ataka mahari? Hiyo itakuwa si sawa. Au mwanamke atakakulishwa nyumbani, atakakodishiwa nyumba na mwanamume hana, hiyo ndoa hiyo haikubaliki, kwa sababu ukiwa ndani ya ndoa na ukakosa namna ya kumlisha mwanamke, ukakosa namna ya kumweka mwanamke, dini imempa sheria mwanamke kuweza kusimama na kuomba talaka yake. Kwa hiyo ikiwa kuendelea jambo haliwezekani na kuendelea jambo limeziwiwa lisiendelee, je, katika kulianza inakuwa ni mimbabe aula kulizuia mapema. Kwa hiyo tungependa kueleza kwamba kafaa katika mali inayotarajiwa na kafaa katika mali inayokusudiwa ni mwanamume awe ni mu'sir, yani awe ni mwenye uwezo, na al-i'sari hii na uwezo huu unaokusudiwa hapa ni mwanamume awe na uwezo wa kutoa mahari ya mwanamke na awe na uwezo wa kutoa nafaka ya mwanamke ya kila siku, ndio maisha yapate kustakiri na maisha yaweze kutulia. Ama tukieleza vile vile kwa wale wanazuoni ambao kwamba wamesema la, kufanana kwa mali ni lazima, ni lazima ipatikaniwe kufanana kwa mali kwa mwanamke na mwanamume. Vile vile wana dalili zao ambazo kwamba wamezitegemea. Miongoni mwa dalili ambazo kwamba wamezitegemea wanasema kwamba baina ya wanandoa ama inapofungwa ndoa ni kwamba kwahitajika istiqrar alhaya, kutulia kwa maisha, ili wanandoa wawe katika usalama, wanandoa wawe katika amani. Lakini unapomwozesha mwanamume ambaye kwamba ni fakiri, ukamwozesha msichana ambaye kwamba ni tajiri ana mali, hapa kibinadamu na kiakili ya kawaida ni kwamba maisha hayatostakiri, kwa sababu mwanamume wakikosana na mke wake, mke atamzungumzia mume kuhusu mali yake, atamwambia wewe hata huna kitu, wewe mimi ndo nakulisha, nguo ya kuvaa huna, mimi ndo nakununulia. Kwa hiyo haya ni mambo ambayo kwamba hayatakikaniwi. Hata wewe mwanamume wa Kiislamu hutokubali mwanamke akwambia namna hiyo. Litakalotokea ni kumtia mtoto wa watu makofi, hali ya kuwa wewe ndio wafaa kutoa makofi kwa sababu wewe huna kitu. Kwa hiyo dini yetu wakati inapotuambia chochote, hii tufahamu kwamba ni wahi wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, ambao kutoka katika huu wahi wanazuoni wamechambua chambua ndio wakazungumza masala kama haya. Lakini inshallah kwa kiasi tulivyoeleza nataraji yatakuwa imefahamika. Wallahu wa rasuluhu a'lam.